Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, niko hapa leo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na track mpya kabisa ambayo hii ni ngoma ya Harmonize na ABIGAL CHAMS. Of course, tumeona wakiwa katika mahusiano kwa namna moja au nyingine, lakini watu wengi sana walikuwa wanaanza kuspeculate kwamba huenda haya mahusiano ya Harmonize na ABIGAL CHAMS ni kwa ajili ya kazi ambayo wanataka kuja kuirelease hivi karibuni. Of course, na hiyo kazi imetoka na ni moja kati ya kazi kali. Yani lazima tuseme ukweli, kwa sababu akizingua huwaga tunasema vile vile kwamba hii haikuwa nzuri. Kwa mfano kama Harmonize alivyotoaga ile ngoma yake ya X kwa mwaka huu hapa 2025 haikuwa ngoma nzuri. Black and White, yani ile haikuwa ngoma nzuri. Lakini ngoma iliyofuata ilikuwa ni balaa. Ngoma iliyofuata baada ya X ilikuwa ni Jiwe. Na mpaka leo hii bado tunaruka nayo kama kawaida. Ni moja kati ya track ambazo tunazikubali sana kutoka kwake Konde Boy. Lakini hii hapa nyingine ambayo inaitwa Me Too ambayo amefanya na ABIGAL CHAMS pia, lazima ukweli tu useme ni moja kati ya ngoma kali vile vile. Kwa hiyo Harmonize kwa mwaka huu hapa kuna ngoma hizi mbili ambazo zote ni mawe, lakini ile X haikuwa ngoma kali hata kidogo. Umeona kwa level ambayo ya msanii kama Harmonize. Unaelewa? Ile ngoma angetoa msanii mwingine tungesema okay, amejitahidi, lakini kwa level ya Harmonize tunavyomfahamu ile haikuwa ngoma ya maana. So Me Too ni moja kati ya track ambazo sasa hivi hapa zinafanya vizuri sana huko mitandaoni katika platform mbalimbali. Ni kwamba iligonga YouTube kule bwana, ilikuwa iko on trending namba 1. Au bwana Harmonize bwana alikuwa amekamata trending back to back, ngoma ambazo yeye yupo zote mbili mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ziko on trending, which ni kitu kizuri sana. Unaona bwana, Me Too ya ABIGAL CHAMS ambayo ameshirikiana na Harmonize iko on trending namba 1 ikiwa imetoka siku 7 zilizopita na ina jumla ya views 1,200,000. Umeona eh? Na ABIGAL CHAMS bwana sio mtu wa kubabaisha babaisha, ameshuti moja kwa moja official music video. Hakuna mambo yale ya lyrics sijui mambo ya visualizer, hapana. ABIGAL CHAMS ameshuti moja kwa moja music video ya hiyo ngoma. Kwa hiyo inafanya vizuri, iko on trending namba 1. Lakini pia ngoma namba 2 inaitwa Furaha. Hii ni visualizer sasa ya Harmonize, yupo pia humo ndani na ABIGAL CHAMS, bonge moja la ngoma ile hapa. Kwa hiyo hiyo ndio iko on trending namba 2. Kwa hiyo namba 1 Me Too, namba 2 ni Furaha. Zote hizi ni ngoma kali, na ngoma ya Harmonize ambayo inaitwa Furaha bwana ina jumla ya wiki 3 sasa hivi ikiwa iko on trending namba 2. Ilikuwa namba 1, Me Too ndio imekuja kuitoa, iko namba 2 na ina jumla ya views 3,400,000. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa basi, jinsi ambavyo hii ngoma ya Harmonize na ABIGAL CHAMS Me Too ilivyopokelewa huko mitandaoni ni kwamba tumekutana na comments nyingi sana ambazo ziko very positive. Tumekutana na page nyingi sana ambazo zimechapisha hiyo habari, lakini wakiwa wanazungumza in a very positive way. Yani wamekuwa wakisifia ngoma hiyo kwamba Harmonize bwana ametoa ngoma kali na ni moja kati ya track ambazo zina potential ya kufanya vizuri sana kwa mwaka huu. Umeona eh? Lakini pia ukizingatia ni kwamba ukisikiliza hii ngoma ya Me Too utajua kwamba hawa bwana wameamua vijana watumie lugha ya Kiingereza, jambo ambalo linaipa expansion zaidi hii ngoma ya possibility kufanya vizuri kimataifa. Unaelewa eh? Kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba Kiingereza ndo lugha ya kimataifa. Kwa hivyo basi wasanii wetu akiimba kwenye lugha hiyo ya Kiingereza automatically wanakuwa wana potential kubwa zaidi ya ngoma kwenda kimataifa. Nadhani umeona Komasava, umeona Single Again jinsi zilivyofanya vizuri kimataifa. Hii hapa nyingine inakwenda kwa jina la Me Too, na ukisikiliza vocal, ukisikiliza melody, ukisikiliza the way ambavyo hawa vijana walivyosimama katika hii ngoma, basi obviously utakuwa unaelewa kabisa kwamba hii itakuwa ni moja kati ya ngoma ambazo ni very successful kwa vijana hawa, kwa sababu ngoma kali, kusema ukweli, ngoma kali na wameimba kwa Kiingereza, inaweza ikafanya vizuri anytime, inaweza ikalipuka kimataifa. So kuna baadhi ya page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano, kuna page hapa wamekuja kudondosha sifa nyingi sana kuhusiana na ngoma hiyo ya Me Too ambayo sasa hivi iko on trending katika sio tu YouTube, iko on trending mpaka katika hizi streaming platforms mbalimbali huko katika mitandao tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna page hapa imeandika kwamba ABIGAL CHAMS amefunguka Me Too kushika namba 1. ABIGAL CHAMS ameweka rekodi mpya kabisa kwa kuwa msanii wa kwanza kabisa wa kike mwaka huu hapa 2025 Kushika nafasi ya kwanza kwenye chati ya Apple Music Tanzania kupitia wimbo wake wa Me Too alioshirikiana na Harmonize. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, ABIGAL CHAMS ameeleza furaha yake kwa mafanikio hayo kwa maneno yafuatayo. Abi ameandika kwamba kutoka kwa msichana anayeishi kwa ajili ya mziki, hii ni ndoto kuwa kweli kwangu. Ningependa kuwashukuru yeyote yule mnaoshiriki kwa ukaribu katika safari yangu. Me Too ni wimbo mkubwa zaidi nchini kwangu kwenye majukwaa yote. Umeona? So hivyo ndivyo alivyoandika ABIGAL CHAMS. Lakini pia unaambiwa kwamba aliwashukuru pia mashabiki, familia, timu nzima iliyo nyuma ya kazi hiyo, akimtaja Harmonize aliyeshirikiana naye kwenye wimbo huo kama mshirika muhimu sana kwenye safari yake ya mziki. Kwenye sekta ambayo mara nyingi sana hutawaliwa na wasanii wa kiume kwenye chati kubwa kama vile Apple Music, hatua ya Me Too kufika kileleni inaonyesha nguvu ya ushawishi kwa mziki wa ABIGAL CHAMS. Mashabiki na wadau mbalimbali wamempongeza wakisema kwamba huo ni wimbo mzuri kwa msanii wa kike kupata nafasi kubwa zaidi kwenye soko la mziki wa kimataifa. Umeona? Yeah. Lakini pia vile vile kwa mafanikio haya ABIGAL CHAMS anazidi kuthibitisha kuwa ni sauti ya kizazi kipya cha mziki wa Bongo Flava na huenda Me Too ikawa ni mlango wa kutangaza jina lake nje ya mipaka ya Tanzania. Yeah, which is true. Umeona? Ngoma kali bwana. Ngoma kali. Sijawahi kuwekaga ngoma, sijawahi kusikilizaga ngoma yeyote. Yaani huwaga sikilizagi sana ngoma za Bongo Flava. Hususan labda nikatulia ni nikasikiliza, labda nikisikiliza ni kama hivi kwa ajili ya kutoa maoni, lakini mara nyingi sana ni kuisikiliza ngoma moja mara mbili mara tatu huwaga haitokei mara kwa mara. Lakini kwa ngoma hii hapa ya Me Too ni moja kati ya track ambazo nimezisikiliza zaidi ya mara 4. Umeona? Yani hata nikiwa naingia ofisini lazima niwe sometime nikiwa njiani huwa nasikilizaga hii ngoma. Ni moja kati ya ngoma kali sana, ina vibe fulani hivi. Unajisikia yani una enjoy maisha kiukweli. Ngoma kali. Kiukweli mimi nawatakia kila laheri. Ngoma hii wapeleke kimataifa. Na pia vile vile hapa bwana kuna page nyingine wamekuja wameandika kwamba bwana kwa haya mashuti lazima Grammy itue. Umeona? Kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika hivyo kwamba kwa jinsi ambavyo Harmonize na ABIGAL CHAMS wakishirikiana wanatoa vitu vizuri kama hivi, basi Grammy kama walivyosema kwamba wataileta, kuna hiyo possibility ya kuileta kweli hapa Tanzania. Umeona? Kwa hapo kuna mdau ameandika kwamba mwanamuziki ABIGAL CHAMS ameingia kwenye vitabu vya rekodi kuwa kama msanii wa kwanza wa kike mwaka huu kushika nafasi ya kwanza kwenye chati ya Apple Music Tanzania. So it is what it is. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.